Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Hebron TV. Ni wakati mwingine tena wa kipindi cha Abigaili, nikiwa na imani kabisa kwamba Mungu amekuchagua na amekuamsha salama salmini. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametupendelea tena katika siku nyingine tena, kwa sababu kuna wengine ambao tulipolala sisi na tukaamka salama, kuna wengine ambao hawajaamka salama, lakini wewe uko salama. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii tena nyingine ambayo ametupatia. Karibu katika kipindi kingine kizuri. Hiki ni kipindi cha Abigaili Anaongea kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Sylvia Steven Chilolo na kukaribisha kwa moyo mkunjufu uweze kubarikiwa pamoja nasi, lakini pia endelea kubarikiwa kupitia kipindi cha Abigaili kila siku ya Jumatatu na Jumanne saa 3 kamili asubuhi. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ya wewe mtazamaji, aidha ni Abigaili mwenyewe au ni baba, kuweza kujua kuna maarifa gani, lakini pia kuna mafunuo gani ambayo yapo yanayompasa huyu Abigaili kuyafanya, kuyaenenda na kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi karibu sana tena katika kipindi hiki cha Abigaili kwa siku hii ya leo. Na leo siko peke yangu, niko na dada Janet hapa, atajitambulisha kwako alafu tutafahamu mengi kutoka kwake kwa siku hii ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe dada Janet.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Hebron TV anakutazama. Karibu.
Asante. Ninashukuru sana. Asante mtangazaji Sylvia Chilolo. Ni kweli kwa majina naitwa Janet Nixon na napatikana ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Mabaya hayaruhusiwi kuharibu.
Yes. Na katika madhabahu yetu ya ENCC Mji wa Bwana na ENCC Taifa kwa ujumla, Abigaili ni utambulisho wa kundi la wanawake au watoto wa kike.
Naam. Amen.
Kuanzia binti hadi mama aliyeolewa. Kwenye huduma yetu wanaitwa Abigaili, binti Abigaili.
Abigail.
Hili ni jina la kiufunuo lililotoka kitabu kile cha Samuel kwa habari ya Abigaili.
Yes.
Wanaosoma Biblia watakuwa wanaelewa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu atupatia hiyo kwa maana ya kwamba sisi ni Abigaili.
Amina.
Na kwa hapa kwenye Hebron TV tuna kipindi kinachosema Abigaili Anaongea. Na ndivyo tunaendelea na kipindi.
Amen.
Mtazamaji wetu karibu.
Amen. Mtazamaji wa Hebron TV, kama vile ambavyo umemsikia dada Janet amejitambulisha kwako, lakini pia tunakujuza tu kwamba kupitia kipindi hiki cha Abigail tunakuwa na wadhamini wetu. Hapa tunaizungumzia madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, tuko Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Mungu amempa mafunuo, lakini pia anaendelea kumtumia tofauti na tofauti kila siku itwapo leo. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendeleo ambao ametupa kupitia baba yetu. Lakini pia tumekuwa na ratiba katikati ya wiki, kila siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ya ukombozi na uponyaji saa 10:30 jioni. Jumapili tunakuwa na ibada kuu mahali hapa saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Watu wote mnakaribishwa sana, maana mahali hapa ni mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu.
Hayaruhusiwi kuharibu.
Kwa hata kwako wewe ambaye ni Abigaili, kama endapo kuna baya lolote ambalo linakusumbua popote pale ulipo, ukifika mahali hapa basi hayo mabaya yote yanakuwa ni mwisho, Imekwisha.
Imekwisha. Alafu tuna juma.
Amen. Haya bwana mtazamaji wa Hebron TV, niko na dada Janet hapa ambavyo kama vile ambavyo msikia na vile ambavyo tunaendelea kushuka, lakini kwa siku ya leo kuna kitu ambacho tumeona ni vyema tukushirikishe mtazamaji wetu kupitia Hebron TV, na kitu kikubwa ambacho tungetamani tukushirikishe kwa siku hii ya leo ni katika swala zima la maombi. Dada Janet, unaweza kweli kabisa ukaomba, ukamwomba Mungu, ukamsii Mungu sana sana sana. Tunajua kabisa kwamba Mungu wetu ni wa majira na nyakati. Kuna wakati mwingine anaweza akakujibu lile ulilomuomba on time pap. Lakini kuna wakati mwingine inahitaji subira, inahitaji uvumilivu, inahitaji vitu vingi vinakuwa vinahitajika. Sasa leo kupitia kipindi hiki cha Abigaili tunatamani tuzungumze kwa yule Abigaili ambaye amekwisha kupeleka mahitaji yake mbele za Mungu wakati anasubiria majibu sasa hapo. Ni vitu gani ambavyo ni vya kimsingi sana ambavyo anapaswa kuvifanya, lakini pia ni vitu gani ambavyo hapaswi kabisa kuvifanya, kwa sababu akivifanya hivyo vitu ambavyo havipaswi atapishana na yale ambayo Mungu ameyakusudia kwake. Karibu.
Asante Sylvia. Ni unapozungumza kwa habari ya unafanya nini wakati unamsubiri Mungu akujibu kwenye hicho ambacho umemuomba. Ni wazi kabisa yako mengi tunamhitaji Mungu.
Kweli kabisa.
Hatujitoshelezi na wala hatujawahi kujitosheleza kwa chochote.
Kweli kweli.
Kwenye kila kitu tunamhitaji Mungu. Na kuna mambo ambayo yanachukua muda mrefu Kuona matokeo yake au majawabu yake.
Sawa.
Sasa hii imetofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Jambo hilo hilo moja, kuna mwingine kaomba na pengine mmeomba wote, kuna wale ambao wako kwenye vikundi vya maombi wataelewa hichi ninachokimaanisha.
Kweli.
Huyu atajibiwa mwaka huu, mwingine mwakani, mwingine baada ya miaka 3, na yupo ambaye wa mwisho kabisa kujibiwa.
Bado. Yeah.
Sasa huyu wa mwisho ndo ana changamoto kubwa zaidi. Kikundi kina watu 10.
Yes.
9 wameshajibiwa, huu ni mwaka wa 5, yeye bado hajajibiwa.
Yes.
Hapa ndo tunapozungumzia sasa, anafanya nini?
Wenzako washajibiwa tayari.
Wenzio wamejibiwa. Na akiwaangalia anasema mimi nina nini?
Yeah.
Saa ile ile pale macho yake yanaanza kutazamishwa kwamba labda una mkosi, labda umemkosea Mungu, labda wewe umeomba vibaya, au na wengine na wenzio huenda wakaanza kumlaumu, au umetenda dhambi.
Tenda dhambi. Jakaa vizuri na Bwana.
Mbona sisi tumejibiwa, wewe kwani hujajibiwa?
Hayuko rohoni huu.
Lakini leo mtazamaji wangu, natamani nikushirikishe hiki.
Yes.
Sote tunaweza kuwa kwenye huduma moja, sote tunaweza kuwa kwenye kanisa moja, chini ya mchungaji mmoja, tunaweza kuwa kwenye kikundi kimoja cha maombi, lakini ajenda yako na ajenda yangu na Mungu ni vitu viwili tofauti.
No.
Namna Mungu atakavyokutana na mimi na atakavyokutana na wewe ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Wakati wa kujiliwa wako na wakati wa kujiliwa kwangu mimi ni vitu viwili pia tofauti.
Tofauti. Sawa.
Yaani hatufanani kwenye namna ya kukutana na majawabu yetu kutoka kwa Mungu, hatufanani.
Sawa.
Kwa hiyo nini nakizungumza? Wewe ambaye unamsubiri Mungu, kitu unachotakiwa kukifahamu hapa, kwanza lazima uone ajenda ya Mungu kwenye maisha yako before ujaenda kumuomba hicho unachomuomba.
Hicho ni kitu cha kwanza.
Unaelewa ajenda ya Mungu ni nini kwa ajili ya mume unayemuomba? Unajua ajenda ya Mungu ni nini kwa ajili ya uzao unaosubiria?
Sawa.
Unajua ajenda ya Mungu ni nini kwa ajili ya huduma unayoitamani kuifanya? Unasikia moto wa kuwa mchungaji, moto wa kuwa profeti. Ajenda ya Mungu ni nini?
Yupo ambaye anajiuliza sasa, ukasema ajenda, sijaelewa hapo.
Okay. Mapenzi ya Mungu ni nini?
Sawa.
Mapenzi ya Mungu ni nini kwenye kazi unayoiomba kwenye ile kampuni? Ushawahi kujiuliza au unapeleka tu CV zako? Lakini je, umeshakaa chini ukajiuliza before sijapeleka CV kwenye ile kampuni, hivi makusudi ya Mungu mimi niende kwenye ile kampuni ni nini?
Okay.
Mpendwa, ukiinua macho yako ukatazama kutoka hapo ulipo. Unajua Mungu alimwambia Ibrahimu hivi katika Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 na 15, inua sasa macho yako kutoka hapo ulipo, ukatazame kutoka hapo ulipo.
Sawa.
Kuna mahala alikuwa anamuona Ibrahimu na ajenda yake wako mbali.
Sawa. Tofauti.
Ndio maana Mungu alikuwa anajitahidi, mara angalia nyota angani, maana unaona vumbi ili mchanga, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Alikuwa anajaribu kumsogeza ili mtazamo wa Ibrahimu uoane na ajenda au makusudi ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo kabla hujaenda kuomba kazi, kabla hujahitaji hicho unachohitaji, unajua makusudi ya Mungu ni nini? Hicho ndio cha kwanza cha kufanya.
Okay. Makusudi.
Ili ikitokea wale unaoomba nao wamejibiwa kabla yako, wewe hautatetereka.
Utaendelea kungoja.
Utaendelea kungoja kwa sababu unajua jibu lake sio jibu langu, ingawa jambo ni lile lile.
Sawa.
Ni kweli sote tunahitaji mume, lakini ajenda ya Mungu kwa mume wa Silvia sio ajenda ya Mungu kwangu.
Sawa.
Mume wangu atabeba ajenda iliyoshikamanishwa na makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu. Mume wa Silvia atabeba ajenda ya Mungu, makusudi ya Mungu iliyoshikamanishwa na makusudi ya Mungu aliyobeba Silvia. Kuna namna ya kuoanishwa kwa utimilifu yaliyo makusudi ya Mungu. Ndio maana anasema tusifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa nini? Kwa sababu huyu ataenda huku, huyu ataenda huku. Kuna makusudi ya Mungu hayataweza kutimia. Ndio maana tunaambiwa na Mungu tusifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Naam. Okay. Kwa hiyo kitu ambacho nimejaribu kutafakari hapa dada Janet, naona unapozungumzia swala zima la ajenda, tumemsaidia mtazamaji kwamba ni kwa habari ya mapenzi ya Mungu.
Makamilifu.
Mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye chochote kile unachokihitaji.
Makamilifu. Yeah.
Lazima uangalie. Ukisema hivyo mapenzi ya Mungu makamilifu, mtu anaweza kawa naomba sasa, mimi naomba lile shamba. Mimi naomba kitu fulani. Mimi naomba kitu fulani. Lakini je, mapenzi ya Mungu kwenye hicho unachokiomba ndicho unapaswa kukipata kwa wakati huu?
Kwa lugha nyingine, dada Silvia, naweza kusema hivi, Mungu hataambia Ibrahimu ainue macho yake sasa au atazame kutoka alipo.
Sawa. Alipo ndio.
Maanake kuna namna Mungu akitutizamaga wakati tunasubiri majawabu yetu kutoka kwake. Anaona kile tulichoomba na pale tulipo tuko mbali sana. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakupa huo muda wa kukusubirisha ili usogee ufike pale alipo.
Okay.
Namaanisha nini?
Kwa hiyo Mungu hafanyi tu. Hafanyi tu.
Hafanyi tu. Na ndio maana makusudi, mapenzi makamilifu ya Mungu ilikuwa ni kwa, tuseme kwa Sara.
Sawa.
Ilikuwa ni kuleta uzao wa agano kupitia tumbo la Sara ambaye ni Isaka.
Ndio.
Lakini tunaona Sara hakutambua hicho. Yeye alichokuwa anasubiri ni jawabu la mtoto. Mimi nimeomba jawabu la mtoto na nasubiri jawabu la mtoto, lakini hakujua makusudi ya Mungu kwa tumbo lake.
Na mtoto.
Sio tu mtoto, ni zaidi ya mtoto.
Ni zaidi ya
Hey. Unajua kilichotokea ni nini baada ya kuona jawabu haliji? Katafuta shortcut. Swala si nipate mtoto? Ibrahim, mimi naona muda umeenda. Sina tena mambo ya kawaida ya mwanamke, nimeshakoma. Katafute tu mwingine. Sisi tunachotaka si ni mtoto, tupate mlisi.
Mtoto.
Si umeona? Huku makusudi ya Mungu ni kupata uzao wa agano, kumfanya kuwa mama wa mataifa. Sara anataka tu mtoto wa kulisi mali zao.
Basi
Full stop. Kaishia hapo.
tunamwekea Mungu mipaka.
Yeah.
Okay, na mtazamaji wa Hebron TV, kama vile ambavyo unatufuatilia, leo tunazungumzia hili jambo. Sijui kwako limekaaje, lakini tunajaribu kutafakari kwenye swala zima la mara baada ya kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu, wakati unasubiria majibu, unapaswa kufanya nini? Na mara nyingi tumekuwa na hayo, tumezoea. Na sisi kama ENCC Mji wa Bwana, mwishoni mwa mwaka tunakuwa na mfungo wa siku 40. Tunapeleka mahitaji yetu mbele za Mungu.
Ndio.
Tunayapeleka, tunayapeleka, tunayapeleka. Sawa. Lakini mara baada ya kuyapeleka, lazima uwe na muda sasa kusubiri, kuna mchakato sasa pale kwenye mchakato pale ndo shughuli ilipo.
Kuna mchakato pale.
Lakini Da Janet ametuambia kwa habari unapohitaji, unapokuwa na mahitaji yako yoyote. Da Janet kazungumza kwa habari ya ajenda, lakini pia yako mapenzi ya Mungu kwenye hicho unachokiomba. Lakini leo hii wakati mwingine Da Janet nimeshuhudia kumekuwako na ndo hicho tulichokuwa tunakizungumza hapa, kuna wengine wanajibiwa, wengine hawajibiwi. Ina maana
Kwa wakati wanaohitaji wao.
kwa hiyo ina maana wale ambao hawajibiwi ni kwa sababu yale ni mapenzi yao wao, sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana wapewi
Kuna wakati Yesu Mungu atakusubirisha ili ufike.
kiwango.
Si tumeona kwa Ibrahim, yaani kuna namna Mungu anakuwa anajitahidi kukuleta karibu uone. Yaani kuna namna ndio maana alimwambia inua macho yako sasa, alafu ukatazame.
Macho yako.
Hivi unaelewa kutazama kuna tofauti na kuona. Nikitazama kitu hivi, manake sitazami tu kuishia kwa macho hivi, lakini fahamu zangu zinakuwa naweka uzingativu pale. Kuna vitu nitakuwa na tafakari kwamba hii chupa imedisainiwa hivi, kuna nini humu kwenye chupa, na kwa nini walifanya hivi hii chupa, kwa nini wameidesign kwa namna hii. Yaani Mungu anahitaji hicho. Wakati anakusubirisha, anatamani ufike hiyo level ya kutazama kwamba ni kweli namhitaji mtoto. Naanza kujitazama, natizama mapenzi ya Mungu makamilifu kwangu. Maanake hapa kuna wakati wa kujaza ufahamu.
Ndio. Sawa.
Wakati unaujaza ufahamu wako neno la Mungu, unaendelea kujenga ushirika wako na Mungu, unaendelea kukaa uweponi mwa Mungu, ndivyo unavyozidi kusogea karibu na yale mapenzi makamilifu ya Mungu.
Majibu yako.
Ukifika pale unakutana kwamba ile pakeji yako ilikuwepo pale na kusubiri, ila wewe tu ndio ulikuwa hujafika.
Tayari. Okay.
Lakini Mungu ni mwaminifu, anasema anaujua mwisho wa jambo kabla mwanzo wake kuwako.
Ya mwanzo.
Kwa habari ya mume wako, Mungu tayari anamjua yuko wapi, yukoje. Sasa wewe bado hujamuona. Ndio unaanza sijui niende, rafiki akikwambia mimi mwenzio nilienda kwa fulani, nilienda na kwa fulani, nikapata jibu.
Ina
Unaanza sasa, kwa sababu si umesubiri, unaona uone, unaondoka sasa, unaanza kutangatanga huku. Mungu anakusubiri tu hapa, huku, kule, huku.
Unazunguka.
Kumbe pakeji yako iko mji wa Bwana, inakusubiri tu. Kinachosubirishwa nini? Wewe uje ufike kwenye Ni ile timing ya Mungu. Pale mahala Mungu alikokusudia mkutane. Rebeka si alikutana na Isaka wapi? Kisimani, si ndio? Kaenda kuchota maji, huku kuna kijana katumwa. Aha. Sasa imagine angegomea nyumbani, hajaenda kisimani, maana wangepishana. Kijana angeenda asingemkuta Rebeka. Kwa katika roho huwa kuna hizo zinatusumbua pia hizo. Hasa ukiwa na hiyo hizo hisia. Wengi tunaongozwa na hisia na tunahitaji kitu kutoka kwa Mungu tukisukumwa na hisia.
Ukiona wenzako wamepata na wewe unataka upate.
Rafiki yangu nimesoma naye jana, nimeona kavaa shela kapendeza.
Na mimi
Na mimi miaka inaenda lini na mimi nitavaa shela nicheze kama yeye pale ukumbini. Kifuatacho, kwa sababu unaongozwa na hisia, jawabu la Mungu liko hapa, hautaliona. Njia utakayopita ni nyingine itakayokupishanisha kabisa na jawabu la Mungu. Unaenda kujikuta umeanguka kwa Mfilisti, umeanguka sio kwa nani, ili mradi uvae shela. Lakini umepishana na mapenzi makamilifu ya Mungu. Mwisho wa siku unakutana na mateso, unakutana na adha, na pengine yuko mtazamaji atutizama, hiki ndicho kinachomkabili. Alifanya maamuzi hayo mabaya kwa sababu ya kuona amesubiri muda mrefu, haoni jawabu lake, akafanya maamuzi ya shortcut.
Kachoka.
Kachoka. Mwisho wa siku ameangukia kwenye ndoa inayomtesa. Anawaza kuondoka, lakini tayari ana watoto, atawapeleka wapi? Watoto watateseka, inabidi ajikaze, avumilie. Kwa hiyo umeona madhara yake.
Hayo ni madhara.
Ehe, ukikosa kuwa na ufahamu, ukikosa kuwa na hiyo namna ya kujua mapenzi makamilifu ya Mungu kwako ni nini kwenye hicho unachohitaji. Hauhitaji tu ili wakuone umevaa shela, hauhitaji mume ili uonekane na wewe unajua kupendeza siku ya harusi. Hauhitaji mtoto kwa sababu tu uonekane na wewe umezaa, hauitwi tasa. Kuna cha zaidi. Na ndo pale unakukuta mtu ambaye amepata mtoto kwa namna ya kwamba aonekane naye amezaa, awalingishie watu. Ukimgusa huyo mtoto hata kwa kumuelekeza, ugomvi wake ni mkubwa. Lakini kinachofuata hataweza kumlea sasa na mapenzi makamilifu ya Mungu sababu hajui ni nini. Si tunajua Samsoni na mzee Manoa na mke wake. Kuna maelekezo Mungu aliwapatia kabla ya kuwapa Samsoni. Ndivyo ilivyo kwetu sote. Ukimwendea Mungu before, kabla, anakueleza huyu anakuwa nani. Sasa kabla hujamwendea Mungu kumuuliza huyu anakuwa nani, nia yako ya kumwendea Mungu unatamani upewe mtoto ili iweje?
Kwa hiyo hivyo ni vitu pia vya kujiuliza kwamba nataka kwenda shule.
Vya kujiuliza.
Kwenda shule kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini? Just tu nionekane na mimi kwenye ukoo mzima nina PhD, nina masters.
Nimesoma. Mbele za Mungu haitoshi.
Lakini unafanyia nini? Matokeo yake ni nini? Nini impact ya hiyo elimu yako kwa ufalme wa Mungu ni nini? Mungu ananufaikaje?
Okay.
Yaani kuna uzuri wa kufanya shareholder na Mungu kabla ya wengine wote. Hautapoteza muda, hautaishi maisha ya kuchanganyikiwa. Hizi ni faida. Ukijua mapenzi makamilifu ya Mungu, hata ikitokea lile jambo limechelewa, hautakuwa na pupa, hautavaa roho ya kuchanganyikiwa, hautachanganywa na washauri wataabishaji.
Amen.
Si unajua?
Sawa.
Kuna wale wanaosema eti ndivyo Mungu amesema, eti usubirie mpaka miaka 30 ndo akuletee mume. Miaka 30 ukiolewa, ukizaa miaka 31, unajua utapata shida ya kujifungua.
Wanakupigia mahesabu.
Unajua utakuwa umezeeka. Tizama ukimpeleka shule mpaka aje amalize shule itakuwa ni miaka mingapi? Utakuwa umechoka, huwezi kuwalea.
Kweli.
So fanya maamuzi tu leo hapo. Wewe amua tu.
Kweli.
Nasema Mungu alichonieleza ananichelewesha. Anafanya kitu kingine.
Na mtazamaji wa Hebron TV, kumbuka kipindi hewani ya Abigaili Anaongea, na kumbuka tukukumbushe tu kwamba tu katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana tuko hapa Mbezi kwa Msuguri. Lakini kikubwa ambacho tunakijadili hapa ni kwa habari ya unapopeleka mahitaji yako mbele za Mungu, unatakiwa ufanye nini sasa? Wengi tumeshuhudia anapoenda kanisani, anapomwomba Mungu akapeleka mahitaji yake mbele za Mungu, kuna namna ambavyo tunakuwa tunajikaa, kuna mikao fulani waga tunakaa, kumbe tunakosea.
Kwamba unapokaa lazima ujue kwamba sasa nimepeleka mahitaji mbele za Mungu, natakiwa nikae vipi? Lakini pia Dada Janet kazungumza kitu hapa, akasema unapopeleka mahitaji mbele za Mungu pap, usiandike tu mahitaji kwa ajili yako. Ukiandika kwa ajili yako ni ngumu kupata majibu. Lakini tufanye vitu kwa kufanyaje? Kwa kumtanguliza Mungu. Kwa ajili ya Bwana. Nahitaji huyu mtoto kwa ajili ya, nahitaji kusoma kwa ajili ya. Chochote tunachokifanya tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Nahitaji kufanya hii biashara kwa sababu kuna makusudi ya Mungu aliyofungamanishwa na hiyo biashara kuanzia mwanzo wake. Yaani unauona ule utimilifu wa kuwako kwa hiyo biashara kabla hujaianza.
Kabla hujaifanya.
Unauona huo utukufu wa Mungu kabla hujaianza hiyo biashara. Ndio maana Mungu anapenda sana uinue macho utazame.
Amen.
Tazama kaskazini, tazama magharibi, tazama mashariki, tazama kusini. Unajua hizi ni pande ambazo hazikaribiani.
Ndio.
Maanake kuna kitu Mungu anachokitaka. Yaani unapoenda kuanza jambo ambalo lina makusudi ya Mungu, Mungu anafurahishwa sana, anataka kutazamishwa kwa umbali ule.
Amen.
Kwa ukiona ule utimilifu wa hilo jambo kabla hujalianza, ni ngumu kuyumbishwa katikati ya safari.
Amina.
Ni ngumu kuambiwa ondoka mji wa Bwana, Bwana hapa hakuna majawabu, nenda sehemu fulani, nenda mahali fulani.
Sawa.
Hali ukijua kabisa kuna mahala Mungu ameniambia pa kukutana nako ni hapa. Bila kujali mchakato unachukua miaka mingapi, lakini tayari katika roho amenionyesha mwisho wa hili jambo, utukufu ule mkubwa unaoshikamanishwa na hiki. Siwezi kumove hapo.
Ndio.
Hawezi kunihamisha mtu kutoka hapo. Ninakuwa na utulivu wa kutosha. Ninakuwa na hiyo hali ya kumgoja Bwana iliyo na amani ya Roho Mtakatifu isiyoyumbishwa na kitu. Na ujasiri wa kumjibu yeye anayekuja na ushauri ule. Unajua zamani hizo shetani alikuwa anakuja kwa sura ya nyoka pengine, kama ilivyoenda kwa Eva, lakini nyakati hizi anakuja akiwa amevaa umbo la mwanadamu, mshauri mzuri, unamwamini.
Yeah. Mwanadamu kabisa. Yuko karibu kabisa.
Tena ni mtu unamwamini, akakushauri. Usipokuwa na uwezo wa kupambanua, utapokea ule ushauri, kumbe unakuondoa kwenye njia ambayo ni sahihi, uanze kuhangaika. Na ndivyo unavyoendelea kupotelea, kupishana na jawabu lako.
Amen. Okay, mtazamaji wa Hebron TV, wacha tukushirikishe. Vipo vitu vingi ambavyo tungetamani tukujuze kwa siku ya leo, lakini kuna kitu ambacho ningetamani nimshirikishe. Tusome kwa pamoja hapo ulipo. Samuel wa kwanza sura ya kwanza. Tutaisoma hiyo sura ya kwanza na kuendelea. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi na nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Akaendelea kusema mstari wa pili, naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mstari wa tatu, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini, hapo tunazungumzia Elkana sasa, mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Fineasi makuhani wa Bwana walikuwako huko. Mstari wa 4, hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Mstari wa 5, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 6, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 6, tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula, yani Hana sasa hakuendelea kula chakula wala hakuona raha tena. Mstari wa 8, Elkana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mstari wa 9, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Mstari wa 10, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, Hana huyo, akamwomba Bwana akalia sana. 11, akaweka nadhiri Akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake.
Mhm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mhm.
Ukisoma mstari wa 12, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Mm.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikike.
Mm.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. 14, ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Mm.
Achilia mbali divai yako.
Mm.
15, Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Mm. Mm.
Aya, 16, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Mm.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko. Lakini pia huko Rama, Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mstari wa 20, ikawa wakati alipoadia Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana.
Mhm.
Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini nimesoma ili andiko Samueli wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20 na 21.
Mm. Mm.
Hapa ni habari ya Hana na Elikana.
Mm.
Tunaona kabisa kwamba Hana moja kwa moja akasema vyovyote itakavyokuwa, japokuwa mazingira yalikuwa ni magumu, yalikuwa ni ya changamoto, lakini hakuruhusu zile changamoto ndo zitawale ndani yake.
Mm.
Aliamua moja kwa moja, mimi ni Shilo, Shilo, Shilo.
Mm.
Ilifika tu mume wake mpaka akamuona kama mbona kama unakunywa kilevi, kwa hiyo kileo kinakufanya kama unasahau nini ambacho unatakiwa ukifanye. Lakini Hana hakukata tamaa wala hakurudi nyuma. Tunaona kabisa kwamba Hana hakuacha wala hakurudisha miguu yake nyuma. Hana aliendelea kwenda Shilo mpaka alipojibiwa maombi yake. Leo hii tumeshuhudia watu tunaweza kuwa tunaomba, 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 anapoona amecheleweshwa kujibiwa tu basi.
Kwa lugha nyingine, dada Silvia, tunaweza kuwasaidia hivi, ni kudumu. Eh? Kudumu kukwea hekaluni.
Amen.
Ukichelewa kujibiwa unasusa, unakaa nyumbani. Ah, no, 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 unakosea.
Sasa hapo kwenye kukwea hekaluni ndio.
Huyu alidumu kukwea hekaluni, na alipokuwa anadumu kukwea hekaluni ndipo Mungu alimsaidia kuona zaidi, eh?
Sawa.
Zaidi ya hitaji lake. Maanake aliona kwamba hapa kuna hitaji la Mungu la kuwa linahitajika la nabii, nipe mimi. Kwa hata namna yake ya maombi sasa ikachange,
Kabadilishe.
lakini pia jawabu ndipo lilipoachiliwa, alikucheleweshwa tena.
Kweli.
Kwa kuna wakati Mungu anatusubirisha si kwa sababu hataki kutujibu, jawabu lipo.
Mimi wakati nasoma nikaona, wakati nasoma anasema kumbe Mungu alikuwa amefunga tumbo la Hana.
Ndio maana nasema yani kuna kitu Mungu anakuwa anataka ufike, kuna level anataka ufike, kwamba mtoto wangu huyu hapa alipo na mimi niliko ni mbali, tumepishana mbali.
Kuna level haya.
Ndio maana nikasema Mungu shauku yake, unayajua mapenzi makamilifu yake, kwamba hayo maono ya hiyo biashara unayomuomba Mungu akupe, hiyo contract unayoomba Mungu aijibu, akiijibu inatatua nini kwenye taifa, inatatua nini kwenye jamii yako?
Sawa. Sawa.
Au unataka Mungu aijibu kwa sababu unataka uonekane umebadilika maisha, uonekane una gari sasa hivi na maisha mazuri, unabadilisha mjengo.
Mbaya.
Kwa nini Mungu akujibu kwenye huo mkataba wako unaotamani wa kibiashara? Kwa nini Mungu akujibu kwenye hiyo shauku yako ya kutaka kuinuliwa cheo? Kwamba nimekaa kwenye hii nafasi kwa miaka mingi siinuliwi, wenzangu wanainuliwa, mimi mbona siinuliwi?
Sawa.
Shauku yako ni nini? Ni ili mshahara uongezeke? Bado sio ajenda ya Mungu hiyo. Shauku yako ni nini? Kwa nini Mungu niinuliwe kwenda kwenye level ya juu kwenye hii ofisi?
Kwa nini?
Pengine kuna kitu Mungu anataka uone kwanza, ndipo ukienda kwa hilo hitaji la kuinuliwa ukakutana na mahitaji ya Mungu, Mungu anaachilia hilo jawabu. Pengine wewe wakati unang'ang'ana kuinuliwa, Mungu aniinue, alafu wewe ndio umeokoka hapo huko kwenye hiyo ofisi. Mungu anatazama toka umeingia kwenye hiyo ofisi, hujawahi kumshuhudia hata mtu kwa habari ya Yesu. Hujawahi kuwa msaada wa faida kwa mtu. Pengine unaenda ukiwa na wewe unachelewa kama wengine wanavyochelewa. Pengine hauna nidhamu zile za kazi kama wengine walivyo nazo. Labda unaweza kusema mimi nina nidhamu zote za kazi, lakini kuna kitu Mungu anataka. Pengine kuna ubunifu Mungu anatarajia uzaliwe kutoka ndani yako na anajua unao, ambao ameweka kwa makusudi uwe jawabu kwenye hiyo ofisi nzima.
Sawa.
Umetulia, hautaki kujitafuta kwa ufahamu wala kutamani kujua mapenzi makamilifu ya Mungu ni nini kwako kwenye hiyo ofisi. Umeng'ang'ana tu niinuliwe, niwe bosi, nipate mshahara mkubwa. Full stop.
Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukajikuta kwamba hufiki pahala, miaka inaenda miaka inarudi huko hapo hapo. Okay. Na haina.
Kwa hiyo unakuta mwingine anahama madhabahu moja kwenda madhabahu nyingine akiamini kwamba shida iko kwenye madhabahu. Shida haiko kwenye madhabahu, shida iko kwa kuhani uliye naye, shida iko kwako. Wala shida haiko kwa Mungu, shida iko kwako. Kuna mahala umekwamia.
Okay.
Mungu anataka uinue kiwango. Na wewe unayetutazama leo, inua kiwango.
Amen.
Inua macho yako, tazama kutoka hapo ulipokwamia.
Yes.
Na kuna mwingine amedumu kutazama tu ule mkwamo, ile inampiga na upofu asione ajenda ya Mungu.
Fursa zilizo.
Kwa ana kazi ya kuhesabu tu shida anazokutana nazo, magumu anayokutana nayo kwa sababu ya hilo jawabu hajalipata. Si unajua kuna yale ambaye anaenda mbele za Mungu akiwa ananung'unika tu muda wote, Mungu tizama, Penina ananitukana kwa sababu sina mtoto. Mungu tizama, wananicheka eti nimezeeka sijaolewa, ukoo mzima mimi ndo nimebaki.
Yeah.
Mungu tizama, kwenye hiyo ofisi wengine wote wameinuliwa, wamenyanyuliwa vyeo, wamepewa muda wa kwenda kusoma, mimi nakataliwa. Mungu tizama. Yaani ni manung'uniko, unatizama tu kwenye yale yaliyokuzunguka yaliyo magumu. Unaweza ukakaa sana hapo. Lakini leo ukiinua macho yako kutoka hapo ulipo, tazama.
Anatakiwa atazame katika roho zaidi.
Tazama zaidi kwa mapana, kwa kina. Kwa nini niko hapa muda mrefu? Kwa nini hili jambo sijajibiwa muda mrefu? Mungu una nini ambacho mimi sijakijua?
Mbona wengine umewajibu, mimi hujanijibu?
Mbona yani hata ukiacha kujilinganisha na wengine kwamba Mungu una ajenda gani na mimi, una makusudi gani na mimi kwenye hili jambo? Mbona nimekuomba, nimekusubiri, bado halijatokea?
Kwa hiyo kumbe kitu ambacho nakigundua, shida iliko sio kwa Mungu, shida iliko sio kwa wapakwa mafuta, shida iko kwangu mwenyewe, kwa mtu kama mtu.
Hapana. Kwa asilimia kubwa ni kwa mtu husika. Kwa sababu mtu mwingine yuko kwenye madhabahu sahihi kabisa na anaondoka anatangatanga kwenda kutafuta majawabu kule na kule, ingali majawabu ameacha pale pale alipoondoka.
Yes. Pale pale alipo. Na hapo ulizungumza kwa habari ya kukwea hekaluni. Sasa ndo nami nikawa najaribu kutafakari kwamba je, ni kila hekalu unaweza ukakwea tu? Na wapo wengine ambao inawezekana anahitaji ameliomba miaka nenda miaka rudi, halijajibiwa mpaka leo.
Dada Silvia, ndio maana nisema hivi, kuna mahala Mungu amekusudia kukutana na wewe, kuna mahala Mungu amekusudia kukutana na mimi, hatufanani.
Sawa. Sawa.
Yaani kama mimi mahala pangu kwa kukutana na Mungu ni hapa mji wa Bwana, bila kujali itanigharimu muda gani, nitamsubiria hapo, maana ndiko ameniambia nikutane naye. Na kama Mungu amekusudia mkutane naye, sijui ni Kimara huko, wewe ukaja mji wa Bwana, umepishana na appointment ya Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo malaika atatumwa Kimara, wewe ingali huko mji wa Bwana. Mungu amekusudia kukutana naye mji wa Bwana, unaondoka unaenda Kimara, malaika akaja na pakeji yako, yuko hapa, wewe haupo, anarudisha.
Hayupo, anarudisha
Miaka inazidi kukatika. Kifuatacho unafanya maamuzi kama ya Sara, unatafuta shortcut, unatafuta njia mbadala, kwamba issue nini?
njia za mkato.
Issue ni kuolewa. Wanaume wako wengi, unavuta tu yoyote, unafunga ndoa. Lakini matokeo yake si tunaona madhara ya kukutana nayo Sara. Mwisho wa siku yeye mwenyewe tena ndo anapata wivu, anaona anadharauliwa na ajiri.
Naomba umuondoe hapa.
Naomba muondoe. Kwa sababu njia ya mkato huwaga hainaga matokeo mazuri, siku zote huwa ni ya majuto daima.
Yeah.
Na kuna watu wamejuta na hawawezi kurudisha nyuma yao.
Ila kama yuko hapa anayetutazama, amepita hapo kwa sababu ya njia za mkato, baada ya kuona amemngoja Mungu hajaona jawabu, akaamua kupita njia ya mkato. Kitu ambacho naweza kumshauri, aanze upya. Maana yake arejelee kwa Mungu.
Amen.
Adumu kuweka ushirika wake na Mungu. Mungu atajua cha kumsaidia huko mbele ya safari. Kwa sababu Mungu wetu bado ni mwaminifu.
Amen. Amina.
Kwa sababu ingali bado amempa uhai, ana fursa nyingine ya kuanza upya. Ila ikitokea kwenye ndoa ya agano kama za madhabahuni huwezi kuanza upya. Ila kuna neema Mungu atakupa ya kuendelea.
Wakati unapeleka mahitaji yako mbele za Mungu, unatakiwa ukae mkao gani, ewe Abigaili? Hicho ndio kitu ambacho tunacho hapa mezani. Unaweza ukawa unajiuliza, inawezekana Mungu amekubarikia, una biashara, una ndoa, una watoto wazuri sana. Inawezekana wewe ni mwanafunzi, inawezekana una afya njema, inawezekana una vitu vingi vingi vingi, lakini pia una mahitaji mengi ambayo umeyapeleka mbele za Mungu. Wakati unasubiria majibu kutoka kwa Bwana, inatakiwa ufanye nini? Na yapi ambayo hupaswi kufanya? Unajua, wakati natafakari hii mada, nikajikuta natafakari pia kwenye eneo la hii thimu ambayo tunasafiri nayo katika mwaka huu 2026 ya mdhihirisho wa lango la Masihi.
Wa lango la Masihi.
Nikasema huu mdhihirisho wa lango la Masihi, yaani kama endapo mimi kama Abigaili sijajua kwamba natakiwa nikae vipi, lazima nitapishana. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo natakiwa uanze kujua kwamba sasa kama kuna mdhihirisho wa lango la Masihi, natakiwa nifanye nini? Kipi ambacho sipaswi kufanya ili nisipishane? Tunaona kwamba wako malaika ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kutetea. Bwana mpelekee, akija nakuta haupo kwenye nafasi. Kwa hiyo anapokuta haupo kwenye nafasi, unakuwa umepishana na gari la mshahara.
Kabisa.
Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya sisi kama Abigaili kwenye nafasi zetu, kwamba tunapozungumzia mdhihirisho wa lango la Masihi, tunapozungumzia kwenye kumngoja Bwana, tunapaswa kumngoja Bwana kweli kweli. Ila kwenye eneo la kumngoja Bwana, dada Janet, inahitaji subira na uvumilivu mkubwa sana.
Sijui hapo kwanza nisema hivi, wakati unamngoja Bwana, nimesema hivi, jitahidi, jenga ufahamu wako, panua ufahamu wako ili uone kwa jicho la ufahamu, lakini uone kwa jicho la roho pia mapenzi makamilifu ya Mungu ni nini kwenye hicho. Ukiyajua hiyo neema ya kuvumilia ni yeye anaiachilia. Hivi unajua unaweza ukawa unapita kwenye hiyo safari yako ya kuyasubiria hayo majawabu kwa namna wepesi kuliko watu wengine.
Sawa. Ni kweli.
Kwa sababu mimi huwa nachukulia mfano mtu ambaye anasafiri kwa gari ya hizi wanaita V8, mfano huo, mfano V8, na mtu anayesafiri na Vitz ni vitu viwili tofauti.
Sawa. Sawa. Tofauti kabisa.
Na utofauti wake ni pale unapokutana kwenye barabara ambayo ina makorongo, mashimo, mashimo.
Ina mashimo mashimo, makorokoro, milima iliyo
Mateso atakayopata huyu mwenye gari ndogo na huyu mwenye V8 ni vitu viwili tofauti.
tena huyu inaweza asifike.
Ehe. Lakini huyu ambaye yuko ndani ya V8 maanake anakuwa anatembea azifu kama barabara haina makorongo sana, kuna namna ilivyodesainiwa kukubeba usipate usumbufu.
Sawa.
Kwa hiyo ukiwa unatembea kwenye hiyo safari yako, wakati unamngoja Mungu, unadumu katika kuweka ushirika wako na Mungu.
Sawa.
Unadumu kutafuta uone makusudi na mapenzi ya Mungu ni nini kwenye hilo jambo. Neema yake inakuwaga iko na wewe. Ndio maana tunamuona Yusufu, Mungu alikuwa naye. Anatupwa kwenye shimo, yuko naye. Bado jawabu la kiti cha enzi halijafika.
Bado.
Anaenda anauzwa utumwani, Mungu yuko pamoja naye. Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye. Kwani Mungu alishindwa kuzuia asiingie kwenye mashimo? Lakini alijua hata ukipita kwenye shimo, uingie gerezani, nikiwa na wewe utapita soft.
Kwa urahisi kabisa.
Yaani yale magumu ambayo wengine anawatoa kwenye njia, wewe hayakutoi kwenye njia. Yanakuimarisha. Yanakujenga kuwa na misuli zaidi ya kiimani. Ili mwisho ikifika mahala anapoachilia jawabu, wewe uko imara na ajenda ya Mungu imetimia. Alafu utukufu wake unakuwa ni mkubwa zaidi.
Okay, dada Janet yupo mtazamaji wa Hebron TV kupitia kipindi hiki cha Abigaili Anaongea. Inawezekana kabisa kwamba amezunguka huku na kule na ana mahitaji kadha wa kadha ambayo Bwana hajajibu bado.
Na inawezekana kabisa kwamba amekuwa ni mtu ambaye amezoea yeye ni kuombewa, kuombewa. Abigail anapenda kuombewa. Sasa huyu Abigail tunamsaidieje hapa? Kwa sababu mwaka unapoanza lazima kuwe na mtu anakuwa na mipango yake. Anakuwa mimi na hiki natamani mwaka uende hivi hivi hivi. Lakini hapa tumezungumza kabisa kwamba unapopanga kitu chako usipange kwa ajili yako kibinafsi. Fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama anapaswa kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu na keshaona kabisa kwamba kesha kwama kakwama kakwama tena, anahitaji msaada tu, atoke pale alipo aende sehemu nyingine. Tunamsaidieje hapa?
Kitu ambacho mimi naweza kumshauri mtazamaji anayetutizama, kikubwa adumu kupanua ufahamu wake. Na hatupanui ufahamu kwa maarifa yetu tu wenyewe, maana yake hata network ya watu wanaomzunguka. Unajua kuna mwingine anakwama kwenye ufahamu kwa sababu ya network iliyomzunguka, watu waliomzunguka wote ufahamu wao unalingana.
Sawa.
Anatakiwa ainue kiwango, atizame vipindi kama hivi vinavyomuelimisha, lakini achukue hatua ya kuja kwenye madhabahu ambayo atapata neno la Mungu lisilogushiwa, litakaloendelea kupanua ufahamu wake. Na kwa kadri anavyoendelea kutembea katika njia ya Mungu, ndivyo ambavyo Mungu atamuonyesha yaliyo makubwa makuu ambayo alikuwa hayajui.
Amen. Vipi kuhusiana na swala zima la kuendelea kung'ang'ana kuomba? Tunaona Yakobo aling'ang'ana akasema malaika umekuja hapa, yani akashikilia mpaka alipobarikiwa. Hili nalo limekaeje? Kwamba sasa nimemwomba Mungu mahitaji kadha wa kadha. Sasa hapa nini cha kufanya? Inabidi niendelee kuomba. Kama na kufunga niendelee kufunga, kama kuomba niendelee kuomba mpaka nione kwamba hiki hapa kimepatikana.
Sasa Dasilivia, Yakobo aling'ang'ana kwa sababu alikuwa na hakika ya kile anachokiomba. Sasa ndugu yangu, umepoteza mwelekeo, alafu ndo unang'ang'ana, unapoteza zaidi muda.
Inakuwa ni ngumu.
Kwa sababu Mungu anachotaka ni kwanza ufahamu.
Sawa.
Kwa lugha nyingine, Mungu hawezi kukupa dhamana ya kitu cha thamani ngali wewe bado ufahamu wako uko chini. Kwa sababu Mungu hayuko tayari kupata hasara ya kiwango hicho.
Japo tunajua kabisa kwamba Mungu ametuumba wote wanadamu na wala hana upendeleo kabisa.
Lakini sasa ndo narudi pale pale, Dasilivia, ulivyo wewe na ajenda ya Mungu kwako wewe tofauti na kwangu.
Tofauti.
Ndio maana mabinti wengi wakijua hichi hawatagombea mwanaume,
Amen.
kwa sababu uwezo alionao huyu binti A wa kumhold, wa kumhudumia, au ile potential ya Mungu ndani ya huyu binti kwa ajili ya huyu kijana ni tofauti na iliyo ndani yako, kwa sababu wewe kuna kijana mwingine ndio potential yake iko ndani yako.
Sawa. Sawa. Okay.
Sasa ukijua huwezi kugombea huyu, kwa sababu jicho la roho litakwambia sio wa kwako.
Okay.
Ufahamu utakataa kwa jinsi ambavyo Mungu ameshakusaidia kujijua potential ulizonazo, na ukimcheki huyu asitamsaidia chochote kuliko tukakwazane huko ndani, aacha aende. Lakini kwa sababu tuna changamoto hiyo, tunaenda kwa hisia na msisimko, tunaangalia nje zaidi,
Na binti yao sasa.
tunaangalia handsome boy, six party, sijui na vitu gani. Kwa hiyo kunakuta alichobeba huyu binti hawezi kukihendo.
Okay.
Mwisho wa siku akiingia ndani ndoa changa, washajibishana kidogo, kila mtu abebe mizigo yake aondoke.
Kwa hiyo
Kwa sababu uwezo wake wa kumhozi huyo ni mdogo, wa kuchukuliana na huyu mwanaume ni mdogo. Kwa sababu uwezo wake ameng'ang'ania, lakini uwezo wake ni mdogo. Kumbe huyu uwezo wake ulikuwa uko kwa binti ambaye Mungu alikuwa amemwandalia. Huyu pengine naye aliangalia umbo tu la huyu dada akasema ngoja nioe. Hakujua kwamba ndani yake ana uwezo wa kunibebea mzigo, kunifikisha kwenye yale maono.
Kwa hiyo hii message kwa upande wa mabinti ina maana kwamba hatupaswi kuangalia vile vya nje tu.
Tusiangalie vya nje.
Okay.
Na ndio maana unaweza kujikuta unang'ang'ana kwenye madhabahu kuomba Mungu nipe huyu, nipe huyu. Mungu akikuangalia una uwezo wa kumuozi mwanangu. Nipe mimi mchungaji, nipe mchungaji. Mungu akikuangalia ndani yako huna uwezo wa kupambana na changamoto za kumtunza mchungaji. Anajua tu kesho asubuhi utabeba mizigo uondoke. Ukikutana na yale, maana maisha sio nje, ndani.
Ya, ndani.
Na kule ndo kwenye picha halisi.
Ndani uhalisia.
Sio huku nje twende bichi, twende Coco Beach, sio wapi. Sio twende wapi huko tuzunguke Zanzibar. Ndani.
Ndani.
Na kusudi la watu wawili kukutanishwa ni ili ajenda ya Mungu itimie. Full stop. Hizi nyingine zote mbwembwe. Kwa hiyo kuna mwingine ukimwona kwa nje unasema sasa huyu alichukua wa nini? Mbona hafanani? Lakini kuna mahala huko ndani
Network inasoma.
wanakutana. Kuna vitu vina connect. Kuna mwingine ukimcheki kwa nje hana hela, Hana elimu kubwa kama ulionayo, lakini kuna aina ya utulivu Mungu amehifadhi ndani yake, utakupa wewe pumziko
Faraja safi kabisa.
kwenye hizo hekaheka zako ulizonazo nyingi za kiutumishi.
Unatulia.
Kuna mahala huyu anaweza kuhandle.
Okay.
Si unaona ndoa za watumishi wale ambao wamekutana kwa muonekano wa nje. Huyu yuko bize ni mwimbaji, huyu yuko bize mwimbaji. Yaani hawana muda wa kukutana nyumbani. Huyu akienda Ulaya, huyu kaenda China.
Sawa.
Huyu akirudi China, huyu kaenda Uingereza.
Kaondoka. Sawa.
Kifuatacho mtaona sasa kuna faida gani ya ndoa? Kila mtu aende kivyake.
Kwa ni changamoto kubwa.
Changamoto. Kwa Mungu alivyo, kuna wakati unaweza kuwa unang'ang'ana kuomba unachokiomba, kwa sababu hataki ukaangamie, anakunyima.
Hakupi.
Haruhusu. Kwa sababu Mungu anakupa unachokihitaji. Hakupi tu unachokiomba, lakini kitakachokufaa. Sasa shida inakuja pale sisi sasa wanadamu tunapotizama kwa nje. Na mimi nimeona huyu ndo ananifaa bwana, kwa vigezo vyangu huyu ndo ananifaa.
Lakini kumbe kuna vigezo vya Mungu.
Ila ukijua ajenda, mapenzi makamilifu ya Mungu kwako, utaweka vya kwako chini, utaruhusu ya kwake.
Okay. Kwa hiyo kitu ambacho kingine ambacho nimejifunza hapa ni kwamba kwenye mahitaji ambayo nimeyapeleka mbele za Mungu, sawa. Yapo ambayo ameyajibu, yapo ambayo ndo nayasubiria. Kwenye haya ambayo nayasubiria, sipaswi kukaa kwa manunguniko au kunungunika.
Kimya. Au kunung'unika.
Inatakiwa nitafute kujua kwamba kwa nini haya bado.
Tafuta kujua.
Lakini pia kumshukuru, ndio nimshukuru, maana manunguniko kama ndo manunguniko yamepamba moto, sinazidi kujicheleweshea.
Dada Silvia, ulisoma habari ya Hana hapo?
Hana. Yeah.
Si unaona Hana? Ilifika mahali akaona kuna kitu mimi sijakijua. Alivyojua kumbe kuna hitaji la nabii. Akapitia hapo.
Mlango kafunguka.
Afu kumbe ndo Mungu alikuwa anamsubiria tu hapo hapo. Ndi hajachelewa. Samueli huyo hapo.
Chapu. Okay. Kwa kumbe kuna namna ambayo
Imagine angeng'ang'ana kutazama tu, mimi Penina ananicheka, sina mtoto, Mungu tizama. Hata nikivaa sipendezi kwa sababu sina mtoto, si hivi na hivi.
malalamiko.
Hata nikitaka kumtuma mtoto wake yule anakataa, Mungu si umeona? Nipe na mimi mtoto wa kumtuma, eh? Kwa hiyo Mungu akupe mtoto kwa ajili ya kumtuma tu. Mungu aona yeye hiyo weakness point. Haujafika ninapopataka. Subiri kwanza ukue.
Da Janet, shukrani sana kwa hayo ambayo umetupatia kwa siku ya leo kupitia kipindi hiki cha Abigaili Anaongea, kwamba we ambaye unatutazama kwa sasa unapaswa kujua kwamba unapopeleka mahitaji mbele za Mungu upeleki kwa ajili yako. Na ukijua kwamba upeleki kwa ajili yako, tambua kabisa kwamba hayo unayapeleka hata kama yakija yaje kwa utukufu wa kwake, kwa utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Kama ni kwa ajili yako mwenyewe tutachelewa sana. Lakini kama ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu atayafanyikisha hayo na mwisho wa siku vitu vitakaa sawa sawia.
Yeah.
Dada Janet, tuna kipi cha kuzungumza cha mwisho hapa kwa yule Abigaili ambaye amekuwa pamoja nasi toka tulipoanza kipindi hiki?
Cha kuzungumza kwa Abigaili ambaye amekuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hiki, mimi nimtie moyo, lakini pia ni mshauri. Bado hajafika mwisho.
Sawa.
Yawezekana kuna jambo analingoja hajalipatia majawabu, atufuate huo ushauri.
Amen.
Achukue hatua kutafuta nini mapenzi makamilifu ya Mungu kwenye hicho anachomsubiri.
Sawa.
Lakini anaweza kukuta mwingine anatusubiri yuko mbali sana. Namaanisha nini? Yaani hata hajaanza kumsogelea Mungu.
Hamjui Mungu.
Biblia inasema hivi, maombi ya mwenye dhambi ni kelele, Mungu atizame, si ndio? Kuna wakati mwingine anaomba, naomba Mungu anipe mume, lakini ni binti kahaba anajiuza kule, afa anataka apewe mume mzuri. Ni ngumu. Mungu atakupa wa kufanana huko huko. Sasa sio Mungu, maana yake utajibiwa huko huko kwenye anga hilo. Lakini kama unahitaji kweli kukutana na ajenda ya Mungu tunayoizungumzia hapa, ni lazima uchukue hatua ya kumpa Yesu maisha yako, ubadilishe mfumo wa maisha yako kabisa, tembea kwenye njia ya huyu Mungu, utakutana naye.
Amen. Amen. Amen.
Huwezi kukutana na treni kwenye barabara ya lami, si ndio?
Sawa.
Treni tunakutana nazo kwenye barabara ya treni, na kwenye lami kuna magari, hakuna treni. Kwa hiyo ukitaka vya Mungu, njoo kwenye njia ya Mungu, utakutana naye.
Sio tumtake Mungu, tutake vya Mungu, yeye hatumtaki.
Haiwezekani. Yeah.
Haya, mimi nikushukuru sana dada Janet.
Asante.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Karibu tena na tena.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa Hebron TV, mambo ni mazuri sana kupitia kipindi hiki cha Abigaili Anaongea kwa siku hii ya leo. Kumbuka na kila sababu ya kuwashukuru wadhamini wetu ni madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, tuko Mbezi kwa Msuguri chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM. Kila siku ya Jumatano tunakuwa na ibada nzuri ya ukombozi na uponyaji saa 10:30 jioni.
Naam.
Karibu sana. Lakini Jumapili tunakuwa na ibada kuu, tunapata nafasi ya kusikiliza yale matendo makuu ambayo Mungu anayatenda kwenye madhabahu hii kupitia watu mbalimbali kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Karibu sana na wala usipange kukosa, maana ibada moja tu mahali hapa ina uwezo mkubwa sana wa kubadilisha historia ya maisha yako. Na kizuri ambacho nakipenda mahali hapa, mabaya hayaruhusiwi kuharibu kabisa.
Kuharibu.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kuna mambo kadha wa kadha kwako Abigaili ambayo yamekuwa ni mzigo, yamekuwa ni huzuni, yamekuwa ni sononeko, yamekuwa ni majanga. Wacha tukwambie tu kwamba ENCC Mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri ni mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Kwa hiyo ukifika hapa, hakika Mungu atakuhudumia kwa namna ya tofauti. Mimi nikushukuru dada Janet, nikutakie tu siku njema na majukumu mema.
Asante.
Kwa heri.
Asante sana.
Asante mtazamaji wa Hebron TV, endelea kubarikiwa kupitia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kupitia Hebron TV, na pia nikukumbushe kila siku ya Jumatatu na Jumanne saa 3 kamili asubuhi tunakuwa na kipindi cha Abigaili Anaongea. Kwa hiyo endelea kubarikiwa. Lakini pia siku ya Jumatano na Alhamis tunakuwa na marudio ya kipindi cha Abigaili Anaongea. Ni kipindi cha wanawake, lakini pia ni kipindi ambacho kitakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Uwe Abigaili, lakini pia uwe hata kama ni Caleb, ama ni baba kijana, ninaamini kabisa kwamba yako maarifa ambayo pia yatakufaa na yatakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi naitwa Sylvia Steven Chilolo, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante sana, kwa heri kwa sasa.